Yes, kama kawa, mimi naitwa Allen Sniper, niko na Ben the MC.
Peace is vibe, man.
Yes, bwana, katika kupeluzi peluzi kwangu Twitter, yes, nimekutana na moja kati ya story ambayo ina trend sasa hivi duniani.
Yes.
Umeelewa vizuri.
Mm.
Hii ni story kutokea huko Equatorial Guinea.
Yeah, yes.
Umeelewa? Sasa kuna mwamba huyo hapa ambaye anaitwa huyu jamaa anaitwa Baltasar Ebang Engonga. Umeelewa vizuri. Sasa huyu jamaa ni mfanyabiashara na mkurugenzi wa shirika la taifa la uchunguzi wa fedha la huko nchini Equatorial Guinea, au vipi bana, ambapo jina lake maarufu anafahamika kama Bello.
Mm.
Amezua gumzo baada ya kuingia kwenye kashfa nzito ya video zake za ngono kuvuja, zikimuonesha akifanya mapenzi ama akifanya ngono na wanawake tofauti tofauti. Kibaya zaidi ni kwamba walikuwa hata watumii kinga. Umeelewa vizuri. So ni sakata ambalo linaenda viral sana duniani, lakini pia kikubwa zaidi ni kwamba wanawake ambao wamejihusisha nao bwana kingono, umeelewa vizuri, ni wengine ni wake wa vigogo, umeelewa vizuri, kutoka Equatorial Guinea, umeelewa vizuri.
Kingono. Kutoka kule Equatorial kule.
So ni sakata ambalo linaenda viral sana, lakini pia watu ambao wamejihusisha nao na wanawake ambao wameonekana kwenye video hizo, baadhi ni kwa mfano mtoto wa mkuu wa polisi, mke wa mchungaji wake, mke wa mjomba wake ambaye alikuwa na ujauzito, umeelewa vizuri, lakini pia wake wa marafiki zake pamoja na wake wa viongozi wengine wa kiserikali, mfano mke wa mkuu wa usalama wa taifa, usalama wa rais, yani yule mkuu wake jamaa mke wake kapita naye.
Mm. Mm.
So ni moja kati ya sakata ambalo linaenda viral sana bwana Beni. Nikaona ngoja nimstue Beni kidogo tupige hii story kwa sababu sasa hivi imechangamka.
Ya mambo yako viral sasa hivi kuhusiana na sakata la jamaa.
Iende tu. Yeah.
Of course mi pia nimepata bahati ya kutembelea kwenye Twitter na nimekutana na video kibao zikimuonyesha jamaa akiwa na yes, of course nimeziangalia.
Video umeziona? Umeziangalia? Ila Beni eh?
Nimeona kuna vitu vingi sana ambavyo vimeendelea kati yake pamoja na watu ambao wanasadikika kwamba ni watu ni wake kabisa wa vigogo.
Yeah. Wanawake.
Ukitizama jinsi ambavyo walivyokuwa wanajirekodi, yani inaonyesha picha kabisa kwamba hakuna ulazima ambao jamaa kwa wanaofanya.
Kwamba unamaanisha wanawake pia walikuwa ridhaa.
Yeah, of course nimetizama, sijatizama zote, lakini video nyingi ambazo kwa sababu nimetizama tunaweza kusema kama 20, lakini kusema video zote 400 kuzitizama, inahitaji pia ustahimilivu wa kibinadamu wa hali ya juu zaidi.
Kwa ulizobahatika kuziangalia.
Kwa baadhi tu ya videos ambazo mimi nimezishuhudia zikimuonyesha jamaa pamoja na baadhi ya wanawake tofauti tofauti ambao wanaonekana akifanya nao tendo la ndoa ama kujamiana ama ngono.
Yeah. Ama ngono.
Nimeziona na nimeona pia kabisa kwamba ni wake za watu kwa baadhi ambazo nimeziona, lakini wengine hawezi jua kama ni wake za watu, lakini kwa namna ambavyo walivyonukuu kwamba amepita na baadhi ya wake ya watu wakubwa kwenye taifa hilo.
Yeah.
Cha kulaumu hapo, huwezi ukamlaumu jamaa moja kwa moja tu. Ya, unaweza ukamlaumu jamaa kwa sababu ameshiriki katika kufanya mapenzi na wake wa watu tofauti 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 na wake zake. Kwa sababu gani? Yeye anakuwa amefanya kitu ambacho sio sahihi. Lakini kosa zaidi mimi naona ni kwa hawa watu ambao walikuwa wanaruhusu jamaa afanye nao mapenzi.
Hiyo ngono.
Yeah, of course, yeah, kwa sababu nadhani kama wangekuwa wana nidhamu pia na ndoa ambao wao wako nazo, kusingekuwa na hizo videos ambazo zinaonekana.
Yeah.
Kwa wao pia walikuwa kama vile hawana nidhamu. Just imagine mpaka mke wa mchungaji wake, mke wa mjomba wake, age go, alafu ana ujauzito, lakini pia mke wa mdogo wake,
Mke wa mchungaji wake, mke wa mjomba wake, afu alikuwa na ujauzito. Yeah, mke wa mdogo wake, brother wake, mdogo wake kabisa, mke wake, familia.
familia.
Lakini pia nimeona pia kati ya watu walioorodheshwa pale ni mpwa wake. Umeelewa vizuri.
Yes.
So of course ni moja kati ya sakata ambalo linaenda viral sana, na ukiangalia huyu jamaa baba yake pia ambaye anaitwa Baltasar Engonga Edjo, huyu ni rais wa tume ya jumuiya ya kiuchumi na fedha Afrika ambayo inaitwa CEMAC.
Mm. Yeah.
So amepata aibu nzito sana kutokana na ili hapa sakata la mwanao.
Oh yeah. Na yes, na jamaa Jamaa sio kwamba ni mtu wa kawaida. Jamaa ana nguvu, ana cheo pia.
Kitengo kabisa.
Kwa sababu yupo katika kitengo cha
Jamaa afu ni mkurugenzi, ni mkurugenzi
fedha pale, cha uchunguzi, afu ni mkurugenzi pia. Kwa hiyo yuko katika nafasi kubwa zaidi ya kiserikali, kaaminiwa na serikali, kapewa nafasi.
yeah.
Lakini anaonekana nafasi yake kuna mazingira pia, licha ya vitu ambavyo anavisimamia katika kutekeleza mambo tofauti tofauti kwa ajili ya kifedha hapo nchini, lakini kuna hizo vitu ambazo tumeziona hizo videos, vitu ambavyo videos ambazo zinaonyesha amefanya kitu kibaya sana.
Yeah. Dai bwana, huyu mwamba pengine pia watu wanajiuliza sakata lilianzia wapi?
Yeah.
Bwana, ilikuwa ni tarehe 10 Aprili 2024 jamaa alikamatwa kwa ubadhilifu wa fedha.
Oh. Yes.
Umeelewa vizuri, ambako alitumiwa kwenye ishu hiyo ni kwamba alifanya ubadhilifu wa takriban franc bilioni 1 kutokea kwenye benki kuu ya huko Equatorial Guinea.
Yes, yeah.
Umeelewa vizuri. Kwa hiyo alikamatwa, lakini pia vifaa vyake vya electronic vilikuwa chini ya ulinzi, kwa mfano simu, laptop na vitu kama hivyo. Umeelewa vizuri.
Okay, yeah.
So uchunguzi ulikuwa unafanyaje?
Unafanyika taratibu.
Unaendelea taratibu, na mara baada ya kukamatwa maafisa wa usalama wakawa wanafanya uchunguzi kuhusiana na hiyo kesi. Sasa walichukua hivyo vifaa vyake ambavyo vinaonekana kwamba jamaa alikuwa na rekodi hizo video mwenyewe, si umeelewa vizuri, wakati mwingine kupitia simu yake ya mkononi na vitu kama hivyo.
Yeah. Ya video nyingi zinaonekana ni simu yake mkononi.
Ni simu yake ya mkononi ndo alikuwa anafanya hivyo.
Ni kamera zaidi ya mbele ndo ameonekana alikuwa anapenda zaidi kuitumia.
Kuitumia mbaya zaidi, jamaa alikuwa na rekodi hizo video ofisini.
Selfie.
Umeelewa vizuri, sehemu ambazo walikuwa wanafanyia ngono na wanawake tofauti tofauti, ofisini, kwenye kumbi za mikutano, kwenye washroom, umeelewa vizuri, kama hivyo ufukweni, kwenye magari, sio, umeelewa vizuri, lakini pia na hotelini baadhi.
Yes. Sio sehemu za kufikirika kwa haraka pia. Lakini pia washroom pia. Yes.
Ila kuna sehemu ambayo bendera ya nchi inaonekana pale, jamaa anafanya hicho kitendo kwenye ofisi kabisa ya serikali na bendera ya taifa lake liko pale.
Pengine unakuta hata ni ofisi yake ile. Pengine unakuta hata ni ofisini kwake.
It's okay, ni ofisi yake, lakini bendera ya naniliu iko pale.
Sababu
Umenielewa vizuri?
ni uzalishaji pia mkubwa sana mkaufanya.
Yani of course kama yani ofisi yetu kabisa ya Rais Samia yuko pale, umemweka pale, alafu kuna vitendo kama hivyo, sio maadili. Nimeona pia amini waziri Nguema wa nchi ya Equatorial Guinea pia amezungumza kwamba kwa hichi ambacho kimetokea, umeelewa vizuri, hata wale wanawake pia walioshiriki kama ambavyo umesema, kwa sababu sio maadili ya kikazi, hata wale pia inatakiwa wachukuliwe hatua na waachishwe kazi, kwa sababu kati ya hao wanawake kuna wanawake wengine ambao ni wafanyakazi wa serikali.
Yes. Yeah. Yeah, yeah. Kabisa. Yes, yeah. Yes, yeah.
Jamaa alikuwa anafanya nao ngono, na of course videos zinaonyesha kwamba hao wanawake hawakulazimishwa, walifanya wenyewe kwa hiari yao.
Yeah. By will. Sasa sijafahamu jamaa ni kwamba yeye alikuwa anawaofa pengine fedha, kwa sababu kuna hiyo namna inaonekana jamaa kuna fedha amezichapa, amezibeba, lakini pengine labda kuna vitu alikuwa anawapatia.
Yeah.
I don't know kitu gani ambacho jamaa alichokuwa anawavutia zaidi wanawake wengi kiasi hicho, wanawake ambao si kawaida kufikirika, wake za watu, sio tena sio watu, wake wa vigogo wakubwa kabisa katika taifa,
Wavigogo wakubwa.
watu ambao wana heshima zao, afu ni wanawake ambao ni age go, wana familia yani umri wao yani hauruhusu pia wao kushiriki zaidi zaidi masuala kadha wa kadha.
Yeah.
Sijafahamu kitu gani ambacho jamaa pengine labda you never know, jamaa labda kuna vitu ambavyo alikuwa anaofa, anawapa vitu ambavyo pengine labda hawapati sehemu ambazo wao wapo.
Alikuwa na ofa ni fedha
Sijafahamu ni fedha au pengine labda ni kuridhishwa pia katika masuala mazima ya kingono pengine na waume zao,
ama upande wa pili. Lakini ndo hawarekodi. Na wenyewe pia walikuwa wanaona wanavyorekodiwa, wanaenjoy, wanafurahia.
na wenyewe yes wanaenjoy, wanafurahia tendo, namna ambavyo jamaa anafanya, namna ambavyo jamaa anaanza kurekodi.
Yeah.
Video tumeziona baadhi. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa watu wote hawa ambao wameshiriki, huyo ndugu yetu huyo jamaa Bwana Baltazar, pamoja na hao wake wa baadhi ya watu wakubwa, na wengine ambao sio wake, pengine ni wachumba za watu.
Bwana Baltazar. Yeah.
Wote wanapaswa kuchukuliwa sheria kabisa kwa sababu
Wengine of course, wengine hadi ni watoto wadogo ambao hawajafikia umri wa miaka 18.
yes, come on, come on.
Umeelewa vizuri eh? Jamaa anavunja nao amri ya 6. Umeelewa vizuri eh? So da it's sad na imekuwa ni aibu kubwa sana barani ya Afrika, lakini pia ni story ambayo ina trendi.
Too bad.
Nimeona pia vyanzo vya kwa Putin ni wapi kule Urusi.
Kule Urusi kule
Nimeona baadhi ya vyanzo vya Urusi pia
vimeripoti ya
vimeripoti hiyo kitu, umeelewa vizuri. So ni story ambayo ina trend duniani, lakini pia moja kati ya kitu ambacho mwendesha mashtaka pia alikizungumza ni kwamba jamaa atapimwa kama ana magonjwa ya ngono ama virusi vya ukimwi. Inawezekana labda ni yake pia ilikuwa ni kusambaza
baadhi ya maradhi ambayo yuko nayo, pengine magonjwa ya zinaa.
kusambaza maradhi na vitu, magonjwa na vitu kama hivyo, magonjwa ya zinaa na vitu kama hivyo.
Kweli
So wakimkuta nayo pia atakuwa pia na kosa lingine la kusambaza kwa sababu wanawake 400, umeelewa vizuri?
zaidi ya 400. Oh. Alafu kitu ambacho mimi nilikuwa najaribu kutafakari, hawa wanawake 400 ametembea nao kwa muda gani?
Yeah.
Yaani ni sijafahamu kwa uzuri. Ni mwaka huu au yaani imekuwa ni tabia yake frequently.
Ile ilikuwa of course ni tabia yake kwa sababu vipindi tofauti tofauti.
Yaani tabia ambayo amekuwa nayo kwa muda mrefu. Na hizo ni na hao wanawake 400 ni wale ambao kwa rekodi, na pengine unakuta hata wengine hajawahi kufanya, au wengine kwa rekodi, lakini video ambazo yeye kwa rekodi hazijaonekana.
Wengine hajawahi kuwa rekodi si. Yeah.
Pengine tutegemee kuweza kuona videos nyingine.
Video zingine.
Lakini kuna kitu kimoja, of course ni tatizo ambalo limetokea.
Yeah,
Tizama zile video ambazo watu wanazisambaza kwenye mitandao ya kijamii. Sicho kitu kizuri pia.
Yeah.
Twitter, ukiingia Twitter hata sasa hivi video yani kila mmoja yani anachia. Watu wamekuwa uhuru zaidi na kuspread hizo. Wakumbuke tu kwamba kuna watoto pia hawapaswi kukutana hizo videos kwenye mitandao ya kijamii. Watu pia kama wanatakiwa wakemewe pia, wanafanya mistake licha ya wao kuzishare.
Yeah.
Ni mistake kubwa pia ambayo wao wamefanya.
Of course pia moja kati ya kitu pia ambacho watu hawafahamu nani ambaye amevujisha hizi video, kwa sababu uchunguzi ulikuwa unaendelea kwa watu wa usalama, umeelewa vizuri.
Watu wa usalama.
Sasa haijulikani ni mwendesha mashtaka ameruhusu hizo video zitoke, watu wazitoe ama inakuwaje? So watu wanashangaa au watu wa usalama ni nani ambaye yuko behind the bars?
Au watu wa usalama pia.
Na inaripotiwa kwamba kuna baadhi ya familia ambapo picha ya huyu jamaa ilivyoanza kutrend na hizo screenshots, I mean shots, watu walituma fedha nyingi sana kwa ajili ya kuepuka hii aibu. Utakumbuka pia kuna mke wa mchungaji wake, utakumbuka pia kuna mke wa mjomba wake,
Oh yes, yeah. Wa mjomba wake yule ambaye ana ujauzito, lakini pia afisa yule wa usalama yule.
afisa wa usalama wa taifa, umeelewa vizuri. So ni aibu kubwa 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 kwa taifa, familia, of course jamaa la Afrika.
Kwa taifa, familia pia, na kwa bara zima la Afrika ni aibu kubwa sana.
Jamaa ana mke na watoto 6, umeelewa vizuri. Angalia namna gani familia anakwenda kuface kwenye hichi kipindi ambacho kimetokea.
Kisaikolojia wanaathirika.
Ya jamaa inaonekana kuwa loyal kabisa kwa familia yake. I don't know kitu gani ambacho kilikuwa behind kinampush kufanya hichi ambacho anakifanya, umeelewa vizuri.
Na no.
So tunashindwa kuelewa scenario ambayo ilikuwa inampush huku nyuma, lakini hata kama kuna kitu ambacho kilikuwa kinampush, why wanawake hao wote zaidi ya 400.
How come? Why zaidi ya 400? Na ukimwangalia mke wake yuko vizuri, ana muonekano mzuri, yani ni chombo, watoto wazuri.
Priska anamuonekana ana watoto wazuri bana.
Sasa afu bado watoto wadogo, video ya za babao zinasambaa duniani, yani kuna namna watoto pia watakuwa wameathirika kisaikolojia zaidi.
So sad, so sad, so sad. Yeah.
Kwa kuna namna pia watu wanaozispread hizi videos kwenye mitandao pia wapigwe marufuku ili zisisambae sana, kwa sababu sicho kitu kizuri.
Yeah. This sema
Mimi nimekutana nazo kwa kustukiza mpaka nikashangaa.
inakuwa ni ngumu sana kuzininilio kwa sababu kuna baadhi ya mitandao kama Telegram, kama Twitter siku hizi nayo imekuwa ni ya vitu kama hivyo, ni ngumu sana kufanyaje, restriction zao zinaruhusu kwa sababu pale mtu ambapo unajisajili kwenye hapa mitandao, moja kati ya kigezo ambacho anazingatia ni above 18, si umeelewa vizuri.
Yes, yeah. Yeah, yes.
So vitu kama hivyo wanajua mtu mwenye umri zaidi ya miaka 18 ndiye ambaye anajiunga kule, si umeelewa? So it's sad, sad, it's too bad.
Too bad, too bad.
Bwana, tuambie hapo kwenye comment au vipi bwana, kuhusiana na hiki ambacho kimetokea huko Equatorial Guinea, umeelewa vizuri, ambapo bwana Baltasar Mwamba huyu hapa video zake zimevuja ikionekana akifanya ngono na wanawake zaidi ya 400, umeelewa vizuri. So Ni mwamba kinoma yani, kwa mujibu wa Ben MC anavyosema, au sio bwana? So it is what it is, lakini it's so sad, it's so sad, na hicho ndio kitu ambacho kimetokea.
True say.
Zaidi ya sakata litavyokuwa linaendelea tutakuwa tunakujuza, lakini hatua sasa hivi ambazo zinaendelea ndo kama hivyo. Makamu wa rais kutokea nchini humo Teodoro Nguema amezungumza kuhusiana na iliwapo sakata kwamba hata wale wanawake walioshiriki kwenye hicho kitendo, kwa sababu sio maadili ya kikazi na vitu kama hivyo, sio bwana? Yes, it is what it is. Sitakuja hapa next time kukujuza, au sio? Mimi naitwa Allen Sniper, niko na my brother.
True say. Ben the MC, peace with vibe man, kama kawa kama dawa.
See you next time.
Bye bye.
We out.
Ciao.